Moja kati ya kitu ambacho kilichopelekea mpaka Elie Mpanzu Kibisawala leo hii kuongezewa mkataba wa miaka miwili ni kwa sababu performance alionyesha kwenye mechi tatu zilizopita. Ya kwanza ilikuwa ni baada ya kufunga mechi ya Singida Black Stars, ile iliboost morali na ikamfanyia kitu kinachoitwa kitaalam psychological boost, yani kisaikolojia ikamsisimua, ikamfanya atoke kule ambapo alipokuwa na wazo. Unajua alikuwa anapitia wakati mgumu sana,
Changamoto za kifamilia.
akarudi sasa kwenye uhalisia wake ambao watu wengi wamemzoea. Alivyotoka hapo akapewa nafasi kwenye mechi ya Pamba Jiji ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, sio vizuri, kama mshambuliaji kiongozi. Elie Mpanzu sio mshambuliaji pase, anacheza kama winga, winga wa kulia, winga wa kushoto, anaweza akacheza vizuri sana au nyuma ya mshambuliaji. Lakini kama umegundua, mwalimu Steve Barker baada ya kuona kwamba Elie Mpanzu Kibisawala alifanya move moja ya maana sana siku ile, alifanya movement moja ya maana mno, alafu ikapigwa pasi na Chama ikafika, akaona kama kuna kitu naweza nikakitengeneza hapa, kuna combination fulani naweza nikatengeneza hapa. Ikabidi airudie ile combination kwenye mechi ya Pamba Jiji, lakini haikuwork out. Ila kwenye ule mchezo alitoa assist Elie Mpanzu Kibisawala, ikaendelea kumtengenezea mazingira ya kuwa na confidence. Napenda anachokifanya mwalimu Steve Barker. Mechi iliyofuata dhidi ya TRA alichokifanya, alimwanzisha benchi. Alivyomwanzisha benchi ili kuendelea kumpa nafasi ya kuendelea kujitathmini na kuwa bora kiufundi. Alipomweka benchi akaja akamuingiza kama sub na akaenda kumchezesha kwenye nafasi ile ile ya eneo la ushambuliaji. Touches zake, movements zake, sasa hivi ameanza kujiamini. Kuna mipira fulani anakuja kuiombea katikati huku karibu na mstari wa katikati, alafu anaupiga pap, tushindane kukimbia. Mambo mawili, ni kuzidi mbio, ni kati niingie ndani, niingie kwenye boksi, wanichezee foul au nijiweke sawa niweze kufunga goli. Sio vizuri? Amekuwa na huo ubora mkubwa sana. Sasa hivi ameanza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo imemboost kiasi ambacho ameanza kuonekana kwamba kwenye kikosi cha Simba amekuwa ni mchezaji muhimu, lakini kama vile haitoshi, amekuwa ni mchezaji ambaye ni versatile, mchezaji ambaye anacheza nafasi zaidi ya moja. Hiyo imeongeza umuhimu kwa mwalimu Steve Barker. Na nafikiri hata mwalimu Steve Barker atakuwa amewashauri Simba na kuwashawishi kwamba huyu mtu mfanye nini, muongezeni mkataba. Kwa hiyo ilichagiza hata viongozi wa Simba waone huyu mtu hatuwezi kumwacha. Lakini tatu, upana wa kikosi cha Simba, kushoto una Anicet Oura, kulia una Libasse Gueye. Substitutions zao ni zipi? Hichi ndio kinawatesa Yanga hichi. Substitution labda ya Libasse Gueye tutamuingiza bwana mdogo Morris Abraham. Substitution ya Anicet Oura tutamuingiza Elie Mpanzu Kibisawala, ama wote watatu nikiwa nahitaji spidi kwenye eneo la mwisho watacheza kwa pamoja, kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala ana spidi, Anicet Oura ana spidi na skills, alafu Libasse Gueye pia ana speed na skills. Kwa hiyo nikikutana na timu ambayo muda mwingi na umiliki wa mpira inakuja kucheza kwenye eneo langu, hawa nitawatumia kimkakati kwenye counter attack na watanipa kile ambacho ninachokitaka, kwa sababu wote wana skills, uwezo mkubwa wa kiufundi, ile technical ability, lakini wana kasi, umeona eh? Lakini upana wa kikosi. Kwa maana hivyo vitu vyote hivyo vimewashawishi Simba Sports Club leo kumuongezea mkataba wa miaka hii miwili. Kwa hiyo hoja sio kumuongezea mkataba Elie Mpanzu Kibisawala, kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala daraja lake linafahamika, ni mchezaji bora, ana uwezo. Hoja ni kwamba Simba Sports Club wamemuongeza Elie Mpanzu Kibisawala kwa sababu zipi?
Hapo sasa.
Si unaona vizuri? Hoja ya msingi ndio iko hapo. Unakuja kugundua kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji bora. Endapo kama wangeenda mpaka mwishoni mwa msimu bila kumuongeza mkataba, bato ya kumsajili Elie Mpanzu ingekuwa kubwa sana. Klabu nyingi lazima mpaka leo Young Africans walikuwa wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala.
Upande wa pili waliweka pressure zaidi.
Shawishi sana, walimshawishi mno. Si mna vizuri?
Umezungumza hapo kwenye hesabu hapo. Na
Na licha tu ya hivyo Simba na Azam
Kutoka Pacome anaingia na
ndio ujiulize Buba Shame. Sasa mbona unacheka? Umesema akitoka Pacome anaingia nani? Nimekwambia Buba Shame, alafu unacheka, unacheka nini?
Hapana.
Unacheka. Sasa fikiria Young Africans wanampata Elie Mpanzu Kibisawala.
Sijasema.
Ndio sababu ya nani? Ya Pacome Zouzoua, ama winga moja Elie Mpanzu Kibisawala, winga moja Pacome Zouzoua. Unafikiri ingekuweje?
Hatari.
Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo hata Yanga na wenyewe mwishoni mwa msimu, kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa anamaliza mkataba wake, wange dig in. Labda pengine Azam na wao, labda kuna klabu nyingine labda kutoka nje na zenyewe zingeingia, lakini kitendo cha kumuongezea mkataba hivi sasa kabla ya mkataba wake kuisha, ina maana mnatengeneza mazingira ya nyinyi sasa klabu kuwa salama ya kwamba huyu mchezaji mkimtaka njooni kwetu sisi. Kwa hiyo wakimtaka Elie Mpanzu Kibisawala waende kuongea na nani? Na Simba Sports Club, kwa sababu ndio wanamiliki mchezaji. Lakini pili, inawatengenezea nafasi ya kufanya biashara nzuri. Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji ambaye ana talent kubwa sana. Msimu huu kaanza na form mbaya, inawezekana hakufanya vizuri. Kama atakuwa na form nzuri zaidi akauwasha moto, pengine Simba wanaweza wakatengeneza fedha nyingi kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Mambo ni mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Ubingwa lazima msimu huu, ikiwezekana. Au bado pagumu?
Usiseme lazima. Ya, usiseme lazima. Ila inawezekana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kiukweli Simba msimu huu dirisha dogo amefanya usajili mzuri sana ambao kiuhalisia unatoa taswira ya kwenda kuwapa huo ubingwa ambao upo hivi sasa. Na ukiangalia tena fomu ya Young Africans hivi imekuwa ya kulegalega, kuna uwezekano mkubwa mpeche mpeche, kuna uwezekano mkubwa Simba Sports Club wakaenda kuchallenge kwenye hiyo nafasi ya ubingwa na ikiwezekana kuchukua. Na mimi sioni sababu yoyote ya Simba kutokuchallenge msimu huu kwenye nafasi ya ubingwa, kwa sababu Simba wana kila kitu ambacho kinastahili kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans wanadondosha alama. Young Africans hawana kikosi kizuri hivi sasa. Young Africans kikosi chao sio kipana, yani ni kauka nikuvae. Yani kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana Young Africans, timu ina struggle.
Na huko huko Young Africans sasa hivi wanaendelea, kuna kikao kipo huko kinaendelea.
Na kibaya zaidi wanafukuza fukuza makocha.
Maoni yako sasa, Goncalves anaweza akala Pasaka?
Ni ngumu. Ni ngumu. Ila mimi sio sahihi.
Lakini ni sahihi.
Kama watamtimua Pedro Gonçalves, kwangu mimi sio sahihi, kwa sababu Pedro
Mashabiki wanasema hana mbinu.
ni mashabiki. Hasa kila ukiwa kila ndio mimi nikuulize wewe Jemima, wewe ukiwa sehemu ya ufundi wa uongozi wa Young Africans, alafu ukiwa unasikiza kila anachokiongea shabiki, trust me, hauwezi kufanikiwa.
Mbinu zimemuishia. Kabla kuna shabiki mmoja wa Simba ameposti anasema Simba sasa hivi ina kocha wa ardhi na kocha wa anga.
Sasa si mbwembwe hizo.
Huku mambo mazito.
Mbwembwe hizo za kupata matokeo mazuri. Wakipata na wao matokeo mabaya utasikia aondoke tena. Toka tu mtaki kocha. Sasa viongozi wakikaa chini wakiwa wanafanya maamuzi kwa kusikia hizo kelele za mashabiki, mimi nitaanza kuwa na mashaka na uongozi.
Lakini kikao kinasema ni kufanya tathmini ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu.
Sasa kwenye kufanya tathmini ya mzunguko wa kwanza wa ligi, wanaangalia, yes, tumemaliza tukiwa nafasi ya kwanza, lakini tumedondosha alama ngapi? Alama 10. Vipi kuhusiana na raundi ya pili? Tukidondosha alama 10 zingine, alama 20, kuna uwezekano wa kuchukua ubingwa? Hakuna uwezekano wa kuchukua ubingwa. Kocha unatuhakikishia kwamba hatuwezi kudondosha alama 20? Kocha anaweza kusema mimi siwezi kuhakikishia, ila inawezekana. Akisema hivyo, wajumbe pale wa bodi wanasema sasa kama hawezi kutugarantii kupata nani kutodondosha hizo alama 20, ina maana kuna uwezekano mkubwa sio kulikosa ile kombe. Kama vipi kama hawezi kutugarantii kupata kutokudondosha hizo alama, basi tutafute kocha mwingine.
Hivi Kabwe ni tuzungumzie ni kocha kakosa mbinu ama ni usajili wa dirisha dogo na dirisha kubwa?
Ndio sasa tunarudi hapa, kama viongozi watawasikiza mashabiki, afukuzwe kocha, watakuwa wanatimua kila kocha, kwa sababu mashabiki kawaida yao wao wanapenda vitu vizuri, wao wanapenda matokeo mazuri. Shabiki yeye hapendi karaha, shabiki yeye hapati hela, shabiki yeye hapati chochote kwenye klabu, yeye anataka raha. Kwa hiyo akiona anaikosa raha, atawashurutisha nyinyi mfanye maamuzi hata kama sio sahihi. Sasa kuna vitu viwili. Mimi nikiangalia Young Africans, tatizo sio uwezo wa kimbinu wa mwalimu Pedro Gonçalves.
Tatizo la Young Africans lipo kwenye management.
Tena.
Kabla ya kumwajibisha Pedro Gonçalves, inabidi viongozi wakubwa kwenye klabu wawajibike. Kuna sajili nyingi wamezifanya hapa katikati ni za kawaida mno, kiasi ambacho kocha yeyote akija ni ngumu kuweza kufanya nini, kuweza kuwatumia wachezaji na wakampa matokeo mazuri. Lakini kama haitoshi,
Lakini watu sasa usajili ni kubeti.
pamoja na kubeti, pamoja na kwamba usajili ni kamari, sio nzuri, maana umetumia kubeti. Hey! Pamoja na kwamba usajili ni kamari.
Sasa kubeti na kamari ndio.
Ah, sawa, haina shida. Sawa.
Sawa, twende.
Usajili ni kubeti. Pamoja na kwamba usajili ni kamari, lakini bado nyinyi kama eneo la uongozi na management hampaswi kuwa mnakosea.